Inakuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Romy Jons pamoja na Kajala Masanja. Romy Jons sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kwenye kila post ya Kajala Masanja basi lazima naye apite pite kidogo kuweka komenti yake hapa na pale na nini, au sio? Mara ya kwanza Romy Jons bwana aliweza kuacha kucomment kwa Kajala. Mashabiki wa Kajala kuwa wanamtukana sana Romy Jons na kumuona kama ni mtu ambaye anatafuta labda kuvunja penzi la Harmonize pamoja na Kajala kipindi ambapo Kajala yuko na Harmonize. Kwa Romy Jons akaacha kuwa na comment kwa Kajala na akamwambia kabisa Kajala Masanja, leo ndo siku yangu ya mwisho kucomment kwako kwa sababu mashabiki zako wananiona mimi kama mnafiki. So Kajala baada ya kuachana na Harmonize, Romy Jons amerudi tena. Sasa hivi anakuwa na comment kwenye kila post ambayo Kajala Masanja anakuwa na posti. Romy Jons anasema angelikuwa na uwezo angemnunulia Kajala Masanja ndege binafsi. Yaani kwa jinsi ambavyo Kajala Masanja alivyo mzuri, kwa jinsi ambavyo Kajala Masanja alivyo, ambavyo anazidi kupendeza, muonekano wa Kajala Masanja na nini, basi Romy Jons anakuambia right, kama angelikuwa na uwezo basi angemnunulia Kajala Masanja ndege yake binafsi. Manake Kajala hawa anatumia ndege binafsi katika ziara zake za hapa na pale, kusafiria kwenda kula bata na nini na maisha kama hayo, sio? Kuna posti hapa ambayo Kajala aliweza kuposti alafu akaja akasema free game, be quiet even when you have a lot to say. Kwamba bwana, game huru ni kwamba unatakiwa uwe kimya hata kama una vitu vingi sana vya kuongea. Romy Jons akaja akaweka hapa comment yake kwa kusema kwamba ningelikuwa na pesa ningekununulia ndege yako binafsi. Yakaja akaweka emoji ya kucheka kucheka kucheka, akacheka akacheka. Amesema sana kwamba nitakusaidia kumnunulia kaka. Yakaja akasema mie pia nitaweka mafuta. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema akikujibu niite mbwa, niko pale nimekaa. Kajala akaja akamjibu Romy Jons kwa kumwambia kwamba hebu tulia Romy, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba isee, Romy Jons kichaa sana wewe mtu. Yakaja akasema wewe Kajala, wewe bibi, hebu pumzika kidogo, du eji yako imeenda. Kwa sababu kwamba Romy Jons mnunulia hata range mkuu, hiyo ushindwi, maana alikuwa nayo Makonde akabaki nayo na akaondoka, akaondoa majina yote. Yakaja akasema Romy Jons, sema unajua sana kujichetua, sijui unataka kudandiwa na wewe, akili zenyewe zinafanana sana na huyo bogazi wako unayempa sifa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja hongera kwa kuwa na shape nzuri. Huyu akaja akasema Romy Jons wajipendekeza kweli, unamtaka nini? Mwingine pia akaja akasema Romy Jons anasema Yuda zimpo kwa sababu nyie ndo mliovunja hili penzi, kwa sababu kwamba Kajala mama mtu mzima hovyo si bure. Wewe pamoja na mtoto wako mkadanga wote. Yakaja akasema yani katumika hivyo, yani katumika hivyo mzee Romy Jons, toka hujawa star hadi leo umekuwa star ndo umnunulie ndege hiyo, hera si bora hata uka pe yatima huko watakushukuru. Kwamba bwana Kajala Masanja ametumika sana, so Romy Jons hapaswi kumnunulia ndege, kwa sababu kwamba Kajala Masanja nakupenda gabule wewe, kwa sababu kwamba Romy Jons maskini love you, kwa sababu kwamba Romy Jons mpe mkope Diamond Platnumz pesa. Yakaja akasema Romy Jons au toe kafara umnunulie ndege nini. Au mwingine pia akaja akasema kwamba Salama Jabili akaja akasema I say. Kajala akaja akamjibu Salama kwa kuweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba comment za Romy Jons bwana, mimi waga ni hoi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema mwanamke wa kila siku gym, muogope sana huyo. Mwingine pia akaja akasema huna jipya, huna jipya wewe, Makonde kasha kuchafua vya kutosha. Yakaja akasema nakupenda sana bibi yake, achana na hao mafala wanaokuongelea kwa mabaya. Mtu na shepu yako bwana, aturingi wala nini.
Akaja akasema shemeji ujue tunaoangalia ni sisi wanaume jamani. Shemeji ujue tunaoangalia ni sisi wanaume jamani. Kwa sababu kwamba ila wewe Kajala wewe umeumbika jamani mpaka na kutamani. Kwa sababu kwamba hivi Makonde ana akili timamu kweli. Naona huyu bado anarudia komenti yake. Huyu akaja akasema, anasema kwamba tumeshawachoka na nyie, mtuache kidogo, kila siku kukaa tu kwenye majimu, hamnaga hata biashara za kufanya. Huyu akasema kwamba ndicho kilichobakia sasa hivi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, naomba namba ya Harmonize please, nampenda kinoma yule kaka. Do. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Kajala. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana sababu haunaga muda wa kujibu tuhuma za kijinga. Waga unaongeaga, waga wanaongea, wanajiuliza na wanajijibu wenyewe. Wewe upo kimya kama haupo. Safi sana. Enjoy. Mimi nitakukopi maisha yako. Huyu akaja akasema Tupac Mawida alikuwa anakujua pazuri kinyama. Tupac Mawida. Ambaye sasa ni Harmonize, au sio? Yakaja akasema mwanamke wa kila siku jimu muogope sana isee. Mwanamke wa kila siku jimu muogope sana isee. Kwa sababu kwamba ningelikuwa na pesa ningekununulia ndege yako binafsi. Love from this side. Kwa sababu kwamba unafanya sana mazoezi kila siku uchoki, fanya hata kwa wiki mara tatu, bado utakuwa na muonekano bomba tu. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize ana akili sawasawa kweli, aliachaje huu mzigo? Ili uweze kuwa kwamba aliachaje huu mzigo ili uweze kuwa na nguvu za kupeleka moto kwa mizigo kama hii. Wasiliana na sisi tukupe tiba. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema Makonde alikuwa na faidi sana ise. Mwingine akaja akasema mbona sioni chochote. Huyu akaja akasema kwamba dada gym ndo kazini nini? Gym ndo kazini nini? Kwa sababu kwamba jamani, hii location hii mbona kama ndo ile aliyoingiaga Feza Kessy kwenye gym. But anyway, no matter what, she is pretty. Mwingine anasema kwamba kilichobakia sasa hivi ni kuonesha makalio tu. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu ambao wamekuja kucomment kwa Kajala Masanja. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola tajalia.